Jana Agosti 4 mwaka 2025, taifa la Burkina Faso liliadhimisha tukio la kihistoria baada ya kufunguliwa kwa uwanja mpya maarufu wa Agasti 4 ulioko katika mji mkuu wa Ouagadougou baada ya kufungwa kwa karibu miaka 4. Uwanja huu una umuhimu mkubwa kwa wananchi wa Burkina Faso kwani unawakilisha si tu michezo bali pia ni alama ya umoja wa kitaifa na urithi wa kihistoria unaohusiana na mapinduzi ya Agasti 4 mwaka 1983 yaliyoongozwa na kiongozi mashuhuri Thomas Sankara. Kufunguliwa upya kwa uwanja huu ni ishara ya kuendelea kuishi kwa roho ya taifa na juhudi za kuleta maendeleo endelevu. Rais Ibrahim Traore aliongoza sherehe za ufunguzi kwa hisia za fahari kubwa, akiwahamasisha wananchi kushikamana na kuendelea kusukuma mbele maendeleo ya kitaifa. Katika hotuba yake, Rais Traore aliweka wazi kuwa uwanja huu ni sehemu ya muhimu ya kuhamasisha vijana na kuwawezesha kushiriki kikamilifu katika shughuli za kijamii, kiuchumi pamoja na michezo. Alisisitiza kuwa ni muhimu kwa taifa kujitahidi pamoja ili kufanikisha malengo makubwa na maendeleo pamoja na mshikamano. Zaidi ya watu 26,000 walikusanyika kushuhudia sherehe hizi, zikiwemo za timu za soka, wanaharakati wa jamii, wasanii na wananchi wa kawaida. Tukio hili lilijazwa na maonyesho ya muziki wa kienyeji, michezo na shughuli za utamaduni ambazo ziliimarisha hisia za mshikamano na furaha miongoni mwa wananchi. Sherehe hizo zilionyesha wazi jinsi uwanja huu ulivyo muhimu katika maisha ya watu wa Burkina Faso na kuwa kielelezo cha matumaini mapya. Mbali na umuhimu wake wa kihistoria, uwanja wa Agasti 4 umejengwa upya kwa kisasa na kwa kituo cha kuendeleza vipaji vya vijana na kukuza michezo nchini. Hii ni sehemu ya mkakati wa serikali ya Rais Traore kuinua viwango vya maisha na kuhamasisha vijana kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo ya taifa. Uwanja huu sasa unawakilisha mustakabali mzuri wa kizazi kipya cha Burkina Faso. Kutoka kwa Thomas Sankara hadi kwa Ibrahim Traore, roho ya taifa la Burkina Faso inaendelea kuishi kwa matumaini na juhudi za mabadiliko. Kufunguliwa upya kwa uwanja wa Agasti 4 ni ishara tosha kwamba taifa hilo linaendelea kusonga mbele likijivunia urithi wake wa kihistoria na kuangalia mbele kwa matumaini ya maendeleo na mshikamano wa kitaifa.
Wewe ni mwanafunzi uliyemaliza Form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.